Vipi jamani, J Dot kama kawaida, also known as Jamal Sanga. Kuna jamaa ananitambua na official names, au sio? I'm a man of many hats kama kawaida, na behind the scenes niko na Miss Aliero, say hola.
Hola, hi guys, welcome back.
Mazee, yeah, karibuni tena mazee, na tumegrow mazee. Last time nilikuwa nabonga about 70 subscribers, sasa tuko at 80 subscribers, au sio? Oe oe.
Nice.
Yeah mazee, tuna progress baby steps, au sio?
Mm. Mm-hmm.
Yeah, na kama unavyocheki nimerudi tena, consistency najaribu kukeep it. Na yeah, big up kwanza wale jamaa wenye wamesubscribe, asanteni mazee, more content inakuja na nitajaribu kuwa consistent kuwapatia yeah, what's up, vitu zenye ziko zinaendelea. Na yeah, kama kawaida hapa tunaongelea kuhusu culture na trending topics ama vipi? Na before tuongee kuhusu anything else, what have I been listening to, au sio? Ama wewe umekuwa ukisikiza nini mazee? Mi nimekuwa kwa playlist yangu sana, kama kawaida sitabonga kuhusu kina Toxic Lyrikali sahi mazee, au sio? Amore, itakuwa too much.
Mm.
Yeah, alafu pia hey, mazee, hata kama ni local content, lakini nimekuwa Naija for a minute. Captain, the album by huu msanii anaitwa BNXN mazee, pardon my book, niko na better notebook mazee, ile nilisahau mjana heri na sasa niko North East. Sasa BNXN jina yake sijui ni abbreviation ama sijui sielewi, lakini ni artist ako fiti ama wasemaje Amore?
Ako poa sana. He has hiyo cough syrup.
Ngoma yake gani inakubamba? Yeah. Tumekuwa tukisikiza Captain album, the song yenye imekuwa on repeat ni Cough Syrup featuring Victony, au sio?
Mm. Mm. Yeah, it's a very nice song.
Yeah, it's a very nice, ndio?
Mm.
Unaweza confess to that ama?
It's a very nice song. It is danceable apparently.
Yeah. Hiyo ni first time.
Yeah, but
Si umesikiza leo nadhani for the first.
yeah, actually nimesikia
Ama jana nilikuwa naichezesha kiasi, lakini leo ndo naona kama umesikiza fit.
leo ndo nimesikia poa. Ni poa, it's a good song.
Okay, good. BNXN Naija. Locally jamaa, endeleeni kufanya kazi, au sio? Mimi nawacheki tu hapa jamaa, kama wajisikia nisikize album yako, naweza nikaisikiza na pia nipeane review yangu hapa hivi, maanake tunabonga kuhusu pia music reviews na movies. Movie yenye nimekuwa nikicheki mazee, nilijaribu kuangalia hizi vitu zenye zina trend, vitu zenye zimekuwa na hype sana kama Straw ile ya Taraji Henson, anaitwa Taraji?
Be handsome.
Taraji, yeah, Taraji P Henson. Straw na feel, na pia ingine yenye nimekuwa nikicheki ni Heads of State, na feel ni kama hizi movies zenye ziko na hype sana ni kama ziko overrated juu ya hawa superstar. Heads of State, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Heads of State kuna Idris Elba na John Cena, nili expect itakuwa, hata nilishindwa, si hata sikuiwatch by the way. Nilishindwa kuimaliza.
Mm. Mm.
Anyway, labda ni uzee ndo unaingia ama vipi?
Ndio hiyo sasa.
Alafu Straw pia na feel, nilikuwa nadhani nitalia mazee. I'm the type of guy mwenye anaweza lia akicheki movie. Sasa Straw haikuniliza amor. Ama wewe ulisikia nini kuhusu Straw? Si watu wanadaisha sijui you can cry, it's an emotional nini.
Ilikuwa to me, I think they could have done better.
Yeah. Si ndio?
Yeah. Na the hype, no, haikuni
Wewe pia? Yeah. Haikuwa worth the nini.
the hype, yeah.
Yeah.
Haikuwa worth.
Yeah, lakini ilikuwa some good acting Taraji mazee, very good actress.
Yeah, with some good storyline.
Yeah, lakini
But well, acha nisiseme mengi.
haya. Another thing nimekuwa nikiwatch ni The Bear. Nilianza The Bear series TV show ya ujamaa chef fulani hivi mazee. Na hii series ilinikumbusha best yangu Charlie. Shout out to Charlie mazee. I hope atacheki podcast. Kama utacheki drop an emoji. Au sio?
Mhm.
The Bear mazee, kuna mambo na kupika pika nini, interesting stuff ama vipi? Najua Amore haijambamba sana hii The Bear. Sasa tuambie umekuwa ukicheki nini?
Mimi hata apparently sijakuwa nikiwatch anything, nimekuwa tu nikiread.
Yeah, hebu karibia mic kiasi, eh? Umekuwa ukiread?
Nimekuwa tu nikiread books hivyo.
Unaendeleza which book?
Sahii hata kuna yenye nataka kuanza, bado sijaanza. But yeah, sija watch like actively ati yeah.
Okay, sawa sawa.
Unasema kuna book yenye unataka kwanza, alikuwa na pardon jamaa alikuwa anaongeza ka volume hapo kiasi kwa sababu yuko nyuma ya mic sana naona. Sasa ulikuwa unasema kuna book yenye unaendeleza, sio?
Ndo nataka kuanza.
Oh, inaitwaje?
Kai, hata nimesahau jina, bado sija nini.
Ah, sawa.
But na I find it ikikaa an interesting book.
Ushaanza chapter?
Sijaanza.
Okay, fiti basi.
Mm.
Yeah, done with that. Tushabonga kuhusu movies, amesema hakuna yenye yuendeleza. Hakuna, seriously, hakuna movie yenye unaendeleza, series nini?
Mm-mm.
After Adolescence, the last show tulibonga ulikuwa unachekia Adolescence, ndio?
Eh,
Ulimaliza?
nilimaliza.
Yeah. Sawa.
Sija watch tena another one.
Sawa, haina noma, haina noma, haina noma. Yeah, sasa cheki. Nataka tubonge kuhusu hii maneno. Sijui simu yako kama iko karibu hapo.
Yeah, iko.
Ufungue. Yeah, AI, mambo na sexual grooming, au sio?
Mhm.
Wanasema it's a silent pandemic. Yaani ni kitu yenye inafanyika chini chini ya maji na kila mtu anaweza confess to that mazee.
Mm.
Walimu wanakula chakula staff room na pia wanakula wanafunzi, au si?
Wanakula wanakula wakikula.
Wanakula sana. Wanakula kula zio.
Wanakula kula.
Yeah, sasa kuna hii story ya Alliance Girls yenye ilikuwa inabonga kuhusu sexual grooming. Kusema ukweli mimi hii ndio the first time nimesikia hiyo story ya sexual grooming. Najua grooming, najua sexual, lakini sexual grooming ndo nimesikia for the first time. Si ati nini? Ushaisikia before that word being used ama?
Yeah, nishaisikia. But si ati ni word huwa inatumika sana.
Okay, so yeah.
So yeah, but nimewahi isikia.
Hiyo inabonga sasa kuhusu venye unacheki venye stigma iko juu, it's something which is very common lakini haikui talked about, si ndio?
Mm. Yeah. Mm.
Sasa what is sexual grooming according to AI, Meta AI mazee pale WhatsApp wanasemaje?
Sexual grooming is when someone
Yeah, hebu yeah, get close.
builds a relationship with a child or young person to sexually exploit them.
Yeah.
It's a form of manipulation and abuse. If you or someone you know is experiencing this, please seek help from a trusted adult, authority figure, or organization that specializes in supporting survivors of abuse.
Okay. Okay.
Yeah, hiyo ni AI.
Kwa hivyo AI, Meta AI pale WhatsApp mazee. Jamaa tumieni AI mazee. Sasa cheki, hii sexual grooming sasa kuna story yenye imekuwa ikitrend ya Alliance Girls. Kuna huyu mwalimu mwenye amekuwa akifanya hii story, na ni story yenye imekuwa, it was a story by Christine Mungai, nilisoma pale Uncensored, African Uncensored, yenye alikuwa anabonga kuhusu sexual grooming. Sasa kuna this guy mwenye, let's talk about this guy hapo Alliance, alikuwa akifanya hiyo maneno allegedly, si ndio?
Allegedly. Yeah. Mm.
Sasa according to me, kwanza hii story ya huyu mchizi ni nyepesi sana mazee. Kuna a lot going on mazee in this system. Hii ilikuwa like a tip of the iceberg, si ndio?
Yeah.
Inafungua that can of worms, ama sijui nisemeje. Maana cheki, huyu Christine Mungai ni alumni ama tusemeje?
Mm.
Yeah. Kwanza shout out kwa machizi wangu wa Kilifi Township, mimi ni alumni wao, au si?
Yeah.
Yeah, hapo ndo ni mada. Na machizi wangu wa Kericho pia shout out, siwezi wasahau. Sasa cheki 2021 huyu jamaa, huyu mwalimu alikuwa na extramarital affair between yeye na a former student. Underline your former, si ati a current student.
Student.
Sasa hiyo ndo kitu yenye ilileta, ilizua rapsha. According to me kwanza, sawa, extramarital affair hiyo it's not right, si ndio?
Mm-hmm.
Lakini with a former student, I don't think like that's wrong. Ona, ukisikia hivyo, mi nikisikia at first sioni kama it's wrong, kwa sababu as long as you maintain the professionalism wakati alikuwa shule, alafu things happened afterwards, hiyo haina noma.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini sasa shida ni ile una manipulate udem, unatumia ile opportunity wakati uko in authority kumconvince kuwa you should do this thing, ndio akitoka kuwe ready for it.
Mm-hmm.
Ni kama unamprepare, ni kama una marinate vile.
Mm-hmm.
Yeah, kwanza big up msela wangu Sami mazee, mchezo wa kumarinate. Sasa Yeah, namaanisha in the kitchen, lakini huyu hafanyi marination ya huu mchizi wa Alliance. Sasa I hope hafanyi hiyo kitu kwa sababu he's a guy in a relationship with a good person, kwa hivyo na najua pia is a good guy. Sasa cheki umchizi, venye nasema, I don't think like it's wrong unless kuna hiyo marination iko included hapo. For example, mimi jamaa zinajua hapo wenye wanasikiza hii podcast, mi bado niko kwa hiyo career, au sio? Teacher by profession. Kuna watoto wengine nimewacheki wakati nilikuwa nafundisha, saa they were kids, lakini sahii mtu amefika amemaliza campus mazee, unaona? Sasa na nikimcheki niko like, those days when I was single, ona, nilikuwa like sawa, nile tu the only thing inanizuia nile nilimwona akiwa mdogo, lakini nacheki, this is a fine thing, ame grow up, ona. Sasa is that really wrong according to you? Hebu niambie as a female. Nimeona udem saa nimemfundisha, si ndio? Nikimfundisha hakukuwa sikum groom, ona, it was professional. Ikiweza happen after school, is it wrong? What do you think about that?
Mimi, I have heard, I have seen students wakiget married to their teachers.
Yeah.
Unaona, hiyo ni after school. I think after school, huu ni mtu ashakuwa most people hapa Kenya, by the time unamaliza form 4, yeah, unaona, yes,
Uko over 18, si ndio? Yeah, as long as alikuwa over age, obviously. Kama alikuwa under age, hiyo ni story, hiyo ni defilement.
exactly.
Yeah. And kama ilikuwa consensual, huh?
Na the fact that wewe kama mwalimu umeenda umemvibe huko nje, ni manzi bado.
Yeah. Yeah.
Sisi we always have the upper hand, whether to entertain someone or not, si ndio?
Yeah. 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 Yeah.
The fact that amekubali mpaka mka meet up and you have decided to start a thing, hiyo sioni kama ni big deal, provided
Yeah. Yeah. Si ndio? After, kama ni after, provided.
wewe kama the adult hapo intentions zako si malicious, because huu ni mdem, hata as much as, yeah, she's still growing, she's still new to this world, wewe uko na experience kwa hii world.
Yeah. Ako vulnerable. Okay. Yeah. Sasa
So if you're going to just to toy with her, itamwharibu.
okay.
That's why I think si ati such ati in regards to that story, I think that's why people are broken all through mpaka sahii, because hiyo bado maybe ukiwa mdogo hakuna, yeah, hiyo trauma.
Yeah. Yeah. Trauma. Yeah.
But mi sioni kama ni an issue because I've seen people getting married to their teachers.
To their, okay. As long as sasa hapo ndo kuna ako ka sijui nikaite grey area, kwa sababu watu hata yani hakuna mtu mwenye anaweza prove kuwa hakukuwa na grooming, ona, kama mtu ameget married to their students, si ndio?
Yeah.
Lakini what if sasa kuna hii issue ya sexual grooming, huu mchizi alikuwa anaku prepare for that, yani kuna venye yani hizi issue zikiangaliwa like the bigger picture, huyu jamaa anaonekana ni kama hii on this case ya huyu mtu mmoja mwenye ali have an extramarital affair after, I don't think kama hiyo issue ilikuwa consensual, I don't think kama kuna anything wrong with that,
Yeah, kama ni consensual, tena kama this one is an alumni.
si ndio?
She's no longer a student.
Yeah, exactly.
Yeah, si ati tunamtetea, whatever he did was wrong.
Sasa was wrong.
Yeah, apart from maybe that one case.
Yeah.
Na pia unajua hauwezi jua.
Lakini sasa what's wrong, watu watasema ni story ya extramarital ali yeah.
Lazima kukua. Yeah, hiyo ni very wrong.
Yeah.
But again, naweza taka pia kuiangalia at this angle
Yeah.
in regards to hiyo extramarital affairs with this chile.
Yeah. Yeah.
Like, what if This ndio akuje vibe hivyo after shule, meaning alikuwa amemwona chuo. Unaona, for a minute. What if kuna vitu untold?
Okay, yeah. What if kuna, alafu sasa kitu mbaya na mchizi ni ile kuna other people, kulikuwa na zile rumors.
Unaona?
Like sisi when we were in primary school kulikuwa na hizi rumors za walimu wetu, especially nikiwa pale SDA, Watamu SDA, kulikuwa na rumors, ona, whispers kuwa kuna some teachers wenye walikuwa wanapita na wanafunzi. Ona, jamaa zinaweza confirm hapo kwa comment, wale machizi wenye bado wanafuatilia hii pod na tulisoma sote. Mnakumbuka zile rumors za primary school pale Watamu SDA venye nini kulikuwa na hizo rumors. Sasa same to this school Alliance Girls. Kwanza them days ilikuwa watu wanasoma waende Alliance mazee. Little did we know kuwa unapeleka nyama kwa fisi. Alafu alikuwa mode wa drama.
True.
Alikuwa mode wa drama. Mode wa German. Sijui tena na history na itwaje international hizi exchange programs hizi. Wacheki. As in ni wale watu wenye most of the people in the school wangetaka kujihusisha na vitu kaa hizo.
And I don't know why.
Na history. Kwanza venye history ilikuwa imejaa mazee.
And I don't know why, like in most cases, ukisikia kuhusu hizo sexual grooming, especially in schools,
Yeah. Yeah. Yeah.
si ati naonea hao walimu ama anything, but utasikia like most culprits ni how the cool teachers.
Yeah. Yeah. Yeah, wale wenye everyone wants to be associated with, si ndio?
Yes, yes. The cool teachers, I think they create a safe space for someone. Alafu si unajua sisi women, once we find, yeah, once we find someone mwenye anakuelewa, like this person is really understanding me.
Yeah, ndo mtu anajiachilia, anafunguka. Yeah.
Unaona?
Yeah.
You feel emotionally safe to someone.
Yeah. Alafu pia alikuwa patron wa CU. Sijui ni patron ama sijui alikuwa kiongozi fulani CU, Christian Union.
Exactly. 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 Kwa sababu ile ni mahali ina touch watu, lives za watu.
Yeah. Yeah.
Yani you're touching lives. One, you know when you are a teacher, you're touching lives.
Yeah.
Ndio?
Yeah, definitely.
Mamode, madaktari,
Yeah.
mapasi, mashekh, hao ni watu wana touch people's lives.
Yeah. Wanaenda up kutouch other places.
Yeah.
Yeah.
Wana touch people's lives on a yani you feel safe around such people.
Yeah. Nao ndo wenye wanakunini.
And sasa hapo ndo unakuta hapo ndo kuko na predators, you know?
Yeah. Yeah.
And it is very wrong. These are young girls.
Yeah.
Sasa kama sisi women wakubwa, vitu kama hizo zikituhappenia vile inatukoroga, imagine mtoi mdogo na wewe at least uko na experience, ume toughen up, you know?
Traumatic. Yeah. Yeah. Mazee.
This is a girl, she knows nothing.
Haikuwa fair mazee.
Si poa, you are the grown up there.
Alafu sasa hiyo ndo issue yenye ilikuwa, yeah, something to say.
Unaona? Sasa talking about that, there's someone I know,
Yeah. Expose them.
no, a teacher.
Yeah.
And
Mtaje.
no, to my knowledge, yeye alikuwa a very nice teacher.
Okay. Yeah, Konnekt Podcast. Okay, the coolest.
Yeah, a cool teacher.
Mm.
Hata apparently me before nijue ni modi, like hata ungemwona na students, ungefikiria ni student.
Yeah. Oh, youngin.
Very young, very young.
Okay.
Alafu I think ni wale watu wako na genes nzuri hawazeekagi.
Okay.
Yeah. So this teacher, after a while, yani your close contact, you know, even the school, but I won't mention it here.
Yeah. Yeah. Hatutaki kuwachomea.
Unajua hiyo shule.
Yeah. Mi naijua. Hata umoja namjua.
Umejua.
Yeah. Kituelezee. Mi najisikia nawashwa kumtaja lakini tuendelee.
So, this is a very So I was so shocked kusikia ali impregnate a student of his
Yeah. Yeah.
na akatoroka na yeye.
Uh-huh.
After story imecome out amemimpregnate na ni mtoto wa primary school hata yes.
Damn.
Student wake.
Hii hata inakaa ni si ile yenye najua.
Ni pupil. Ni pupil.
Okay, hii ni story tofauti.
Yeah.
Mapedo ni wengi kwa hii industry yetu ya teaching.
Akamimpregnate na akatoroka na yeye to Mombasa.
Yeah.
After story ime. So unajua hiyo ni inaitwaje?
Ni kweli.
Maactivist wakiingilia inakuwa nini hiyo?
Yenyewe hata sijui inaitwaje. Like huyo dem alikuwa, the fact that alikuwa mwanafunzi wake tayari ni ngori.
Hiyo
Yeah, according to TSC.
ni ngori. Saa hii, leave alone even TSC, even right now, you are a 19-year-old dude having an affair with a 16, 17, hata akwe 20 na ako shule.
Yeah. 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 Ni illegal, si ndio?
Yes, it is equal to not less than 15 years imprisonment.
Hata ngoja. Yeah. Na hiyo ni hiyo activity. Na ujue tukibonga kuna pia sexual grooming. Issue yenye na trend sasa ni hiyo sexual grooming.
Near sexual grooming.
Na pia jamaa wanafaa kujua it's illegal, si ndio?
It is illegal. That is sexual grooming.
According
Even this person that I know, it is sexual grooming.
yeah.
Because this is a young person.
Yeah.
Huyu ni mdemame. Sawa, you look young, you look good.
And I use that.
Ako adolescence, ndio? We all understand about adolescence, vile feelings and all that.
Yeah.
But you are the grown person there.
Kuna hiyo power dynamics wanasema.
Unaona? Uko na hiyo power.
Yeah.
You know? Uko na hiyo power ya kusema no, you're still young.
Yeah. Yeah.
Sawa, umeninoki, uko fine. You are a good thing too.
Yeah. Yeah.
But you are still young.
Afu exactly. Afu on that point mazee, kuna issue ya like the girls, kuna history ya like the girls as a teacher kwanza we have those wanafunzi wenye wanakufuata. On.
Yeah, hiyo iko.
Sasa hapo ndo nafaa kuwa like the adult in the situation, si ndio?
Yes, hiyo iko.
Unaamua like kama ulikuwa unanipatia issue like is it something yenye umeiona?
Yes, personally mimi nimeiona. Hata nikiwa chuo I used to see it. And bado you used to see there are some male teachers mwenye ni mfirm, ako principled.
Yeah. Yeah. Yeah.
He might be young, very good looking, but he's a very principled person.
Kwa hivyo it's about the teacher, the adult, si ndio?
It is about the person, a person himself.
Si ndio? Kwa sababu yeah, kwa sababu saa these people wanajileta, wewe ndo the adult in that situation, unafaa kudecide mimi I won't dive in here, si ndio?
Yes. Alafu the fact that wewe umesoma kuanzia primary ama tuseme kuanzia adolescence, si ndio?
Yeah. Yeah.
Ukiwa high school, tuseme class 8, high school, yeah.
Yeah. Hiyo ni simu yako, umesikia? Yeah.
Class 8, high school, umeingia mpaka kole. Wewe hujaona wanawake?
Mazee.
Wewe ukitoka hivi, you are a teacher. Ukitoka hivi nje hauoni wanawake?
Kuna madams mazee.
Kuna mamadam.
Yeah, afu pia check if you can make a grown woman cry mazee. What do you think mazee?
Huyu mtoto mdogo.
Ah, fuck it. Asa this guy, hii story udem aliinvestigate, alikuwa ni journalist na ni alumni wa hiyo base. Akainvestigate after kukuwa na hii extramarital affair yule mwalimu wa hiyo shule Alliance Girls. Hiyo issue ndo ika raise alarm tuseme, lakini sasa pia ikazimwa juu buda huu mwalimu ni pastor, wakashughulikia kinyumbani. And that's another thing, vitu zinafanyika watu wanabonga kinyumbani, especially in this community, our community, yeah, the Somali community, yeah.
Yeah, and let me tell you one thing. This thing, it is not happening to girl child alone. This thing ina happen mpaka kwa male boy.
Wana Wamijikenda wenzangu, exactly maze, watu wanabonga kifamilia.
Because it is, hata hii sexual grooming, it is not happening ati kwa madem peke yake.
Okay.
Hata boy child anapitia.
Kwa hivyo it's something that tunafaa kucheck, si ndio?
It is something that is there. Unaona?
Sasa yeah.
Watu wako twisted. That's why nasema hata si professionalism.
Talk about it. Yeah.
Ni mtu tu ye peke yake, personality yake.
Yeah, it's not about a profession, si ndio?
Yes, it is not about a profession.
Iko kila mahali, yeah. Si teachers, hatusemi ati walimu ni mapedo, wako everywhere maze.
Iko, si teachers.
Don't trust anyone.
Kuna religious leaders wenye ni mapedophiles.
Yeah.
Unaona? Kuna mafadha wenye ni pedophiles.
Maze.
Kuna a lot. Kuna uncle, kuna, yani, unaona? Same as pia kuna women wenye ni,
Yeah. Ni mapedo.
no, women pia wanakuanga pedophiles.
Wanaitwaje? Kuna kajina gigolo or something.
Sijui.
Lakini sasa the funny thing, most of us guys, hata jamaa zinaweza confess hapo kwa comment box mazee, your first experience ilikuwa with an older chick. Definitely most of the time. Kama sisemi kitu.
Mamboch. Inakuanga mboch.
Sawa, mi sijui, I don't know. Acha cheki. Jamaa, hebu drop an emoji hapo ya biringanya kama ulikuwa one of those guys wenye walipata their first experience with an older chick, si ndio? Back to serious business, acha nimalizane na hii issue, si ndio? Five girls during the investigation ya huyu journalist pale Alliance wali give their accusations ama their accounts of this guy. Two of them walisema in those five, si ndio? Two wakasema kulikuwa na itwaje non-consensual physical touch. Kwa hivyo hiyo inaweza kuwa ass grabbing ama hata inaweza kuwa hand grabbing, si ndio?
Hata back rubbing ama kuspank.
Back rubbing. Okay, hatujui. Sasa inaweza kuwa anything, si ndio? Non-consensual physical touch, what does that really mean? Lakini sawa.
Non-consensual.
Si ndio,
Wewe hauja ni kama
haja lakini huyu alikuwa their drama teacher.
yeah, we don't sikatai hata kama ni mwalimu wako wa drama akuja sasa akushike matako.
Lazima okay, yenyewe hiyo ni noma, hiyo ni noma. Lakini kuna
Unaona, it is non-consensual. I've not given you the okay tukuja unishike matako.
lakini that could also mean
Oi, mbona nasema matako yake?
ameshikwa somewhere else without their consent, si ndio? Haiwezi, hatujui kama ilikuwa haga, inaweza kuwa for real.
No, no.
Asa basi.
Me, I beg to differ.
Okay.
Because even as an adult, sahi, hata niko sure my fellow women, a good number can attest.
Yeah.
Like, unaweza pita hata mahali tu, usikie, kwanza kama Nairobi, usikie, umeshikwa hivi haga.
Non-consensual physical touch.
See, like the other day I was telling you nikiboard matatu from Malindi to Watamu.
Yeah. Uh-huh.
Nikiingia kwa mat, ilikuwa imejaa alafu ni giza giza, it's around 7, so ni rush hour.
Yeah. Yeah.
Konda manzee, mi naingia na ni shika ass.
Yeah. Yeah.
Na
Jamaa ako lucky alifanya ukiwa solo, eh? For real, as in check, sijui, anyway, tuendelee.
and na vile niko mkubwa hivi, nilifreeze, nikashindwa ni mconfront, hauna evidence.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona ni ile unaingia kwa mat teketeke, unaona mat imejaa, hauna evidence.
Enyewe. Yeah.
This is a man.
Yeah.
Anaweza sema wewe hiyo ni story yako. You're a woman.
Kweli kweli.
Una get maybe ume dress maybe a short thing, si skimpy.
Enyewe. Skimpy, yeah. Mambo yako. Yeah.
Maybe umedress a short thing.
Like, yeah. You address your choice amor. Haruhusiwi kuvaa anything.
Si ati ni skimpy. Unaona skimpy ina vary from every pair of eyes.
Yeah. Uh-huh.
Unaona?
Yeah.
My skimpy, my way of viewing skimpy can be different from yours.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Yeah.
So hata kama hujavaa, na actually hiyo siku I think nilikuwa nimevaa palazzo, so I was not skimpy.
Like, okay. Ah, cheki.
Yes.
Wasema nini Amore? Kuna machizi wanacheki kitu iko ndani ya buibui na ninja. Na mchizi bado anapita nayo hivyo hivyo anamkatia, hachukua namba.
Watu wanatembea na ma x-ray machine kwa macho.
Wanasema nini? Enyewe ina vary from person to person, si ati nini?
So unaona that is inaitwa non-consensual.
Non-consensual, yeah.
Yeah.
Ah,
Na you cannot say anything. Huu ni mode wako, unamuogopa number one uko high school.
Okay.
Unamuogopa.
Yeah, kuna hiyo power dynamics.
So hakuna, alafu I don't know,
Yeah.
mi hata mimi I was in drama club.
Yeah.
Kuna vile tu when you're in those clubs, I don't know, kuna vile sijui ama ni juu unaona mode ni role model wako, like hata talking about it you could see maybe a drama teacher maybe anaweza kukushika inappropriately, but maybe cause maybe you are still naive, you are green, unaona hii it is okay, yeah.
Yeah. Kwa sababu yeah, how understand it's okay for a drama teacher to grab my ass or something. Yeah.
Hata siku grab your ass, maybe anasema anaweza kukushika your back, anaweza rub your back, unaona, anaweza kukushika your face,
Yeah. Yeah, yeah, hiyo pia hiyo iko na message. Yeah, ama akushike mkono kufanya ile kitu.
akushike mkono akufanyie ile kitu sipendi. Unaona, so haita kuhit, I don't know,
Yeah. Yeah. Enyewe cheki, enyewe pia kuna vitu zinakupita na ni assault, ni sexual ama
when you are young. But I am, mimi vile hii story ilitokea, I am happy because at least sahii vile imetokea, now students, pupils, students, yeah, wako okay, so this has been happening to me, so it is wrong.
yeah. Yeah. Watakuwa rada. This is wrong. Maze, alafu cheki huyu mchizi wakati ile story ili happen, ile story ya extramarital affair, yani moving on, Kuna girls different classes wana come out wakisema hizo issues. Unajua
Actually I had mpaka mamanzi wa sijui wa 2 something since 204.
mazee, na mchizi amekuwa hapo for like since 24.
Yes.
Yeah, those are like 20 years mazee hapo maskani. Hatujui what's happening. Hapo ubaya sasa wa sexual your violence ama sijui niiteje, your abuse wa yani evidence inakuwa ngori. Kwanza kama isha happen, ime happen years back on, bado tuko tuna record sasa, huwa ni ngumu kuprove na inakuwa hata wasi waki come out. Ndio maana sitaki kuwa bash sana watu kwa sababu hatuwezi prove hiyo kitu, na the fact that mtu ako na courage ya kucome out, hiyo tayari na feel ni kama enough evidence kuonyesha.
Yes, that is enough evidence.
Yeah, juu ni ngumu mtu aseme huyu alikuwa mwalimu wangu, alikuwa akini abuse, amwekelee tu,
I don't think watu wanaweza kuwa wendawazimu to that point.
si ndio?
'Cause ebu angalia pia story kama ya Diddy.
Yeah, did it, did it.
Diddy until vile alishikwa, until akakuwa accused.
Yeah, kwanza mchizi asemekana aweza akaenda for 5 years ama 10 ama hata ika nini mazee.
Ndio. Yeah. Ama 10. Yeah. Lesser. Yeah.
Konnekt Podcast wa kuinform.
So unaona ndio hiyo time yenye alitokea ndio wasee huwa wanatokea.
Yeah.
Because si kila mtu ako na courage ya kutokelezea, unaona?
Ya kutokelezea mazee.
Especially women after, I think after wametoka kwa trauma kama hiyo, definitely hawa mamanzi the more vile wamegrow, sorry, vile wamegrow ndo wamejua, kwa hivyo this was sexual abuse.
Yeah. Yeah, later after, si ndio?
Unaona? So manzi ako like, na mimi nilicondone.
Yeah. Wengine hata ni worse, ana realize after, yeah, after school amekuwa in a relationship.
So many years. Like, okay, so this was, yeah, this was abuse.
Yeah.
Unaona? But that time you cannot come out. Why? Society itakuwa like, we kwani huko unajua? Na watu hawajui.
Exactly. Yeah.
But I'm so happy hii kitu imetokea and I am a big campaigner of it. I think teachers mnafaa mfundishane hiyo shuleni.
Exactly.
Yeah, talk about hizo ndo nini ya life skills.
Haiko hizo life skills.
Yeah, those are life skills.
Yeah. Wasai wamechanganya life skills as a subject with social studies.
Unaona?
Oh fuck. Social studies in your junior school. Sasa yeah, tuta
Hiyo ni life that is life skill. Like watu wanafaa wafundishwe.
yeah.
Children don't know.
Kwanza yeah.
Girls, young girls don't know. Young girls don't know a lot. Hata mimi nikiwa a young girl kuna vitu sikuwa najua.
Na huko unaelewa pia.
Sikuwa naelewa. I used to see maybe hivyo ndio dunia iko. Unaona? Hivyo ndio dunia iko. And vile nimekuwa nikigrow out of experience and all that, unaona, this thing was not right.
Yeah.
Things are not supposed to be done this way.
Okay.
I'm sure pia wewe as a young man there's some things that happened ama you did zenye sahi uko like, no, this is not normal.
Yeah. Yeah, it wasn't right. Yeah.
This person who introduced me to this thing alini mislead, alinikoroga.
Alinikoroga mazee. Yeah.
So sa mi naona nini kama hiyo with this CBC. CBC is a very good nini.
Yeah, sasa wanaita CBE.
Oh, wow.
By the way, check, nataka one of these days nikuje niongele tu hiyo curriculum based education kwa hii podcast. Ama msemaje jamaa? Hebu niambieni hapo kwa comment box, eh?
Yeah, tuchanue, we don't know.
Au sio? Juu jamaa zielewe hizi levels zenye zaenda.
We don't know.
Juu ukifika junior school unafaa kuchoose subjects ndo uende senior school.
Hatuelewi.
Ona. Anyway, tutabonga maneno, tuko on some serious stuff, eh? Tumalizie.
So na hii CBC, I think vitu kama hizo zinafaa zikuwa incorporated.
Yeah.
Vitu kama hizo kujidefend.
Yeah. When ukijipata in such a situation, si ndio?
Yes, in such a situation, how are you going to defend yourself, both verbally and physically?
Yeah. Yeah. And yeah.
Kwa sababu you have two tools, ndio?
Yeah.
Wewe hauna nguvu kama manzi, but you have the power. Sisi mamademu, we tongue tulipewa. We have that power.
Yeah.
So na mimi will believe like the power of the tongue is very strong.
Yeah. The power of the tongue is very strong.
Especially ikikuja with a woman voice.
Yeah.
Oh goodness, is the strongest.
Iko powerful.
Very powerful. Sasa vitu kama hizo tufundishe our kids hapo shule, home, yeah, everywhere, church, kwa mosque,
Yeah. Everywhere. Au sio? Let's talk about it. Exactly.
yani everywhere, kwa zile women conference, tuseme ati hizi ni za married people only, hizi ni za singles, pia kukuwe na za youth, za hao mademu wana grow kwa adolescence, unaona, wale wako wadogo, watoto sahii wanaelewa vitu, unaona.
Kwanza mazee. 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 Alafu yeah, the funny, yani kitu noma ni wale watu wenye tuna trust Ndo ana end up kuwa na hizi weird behaviors. Na sisi watu watenda dhambi out here hatuko into that shit, maze.
Sasa wale wenye wanakuwa tunakuwa pursued kama wa nini, the wrong people. We are the best.
Wrong rende.
Wrong rende, sisi ndo the best. Unaona, na wale wase wenye juu unaona hao watu wanakuwa, hii kitu ukiangalia huwa ina happen especially kwa hii kama hii sexual grooming, huwa ina happen kwa most of the time utapata ni mtoi ana trust someone, ni auntie, ni uncle, ni nani. Vile umesema nyinyi maboys, most of the time virginity yenyu inatekiwa na experienced women, si ndio?
Older women. Yeah, older chicks.
Na mi nikasema
Yeah, nikamwambia jamaa zi drop. Usahau hiyo moja biringanya, kama usahau drop hapo. Au sio, kama uli break it to an older chick.
unaona,
Yeah.
unaona, and kidogo yenye najua ni most of the time inakwanga ni mamboch, ama kama si mboch kuna manzi fulani tu hapo kwa ploti, unaona.
Sisemi kitu mimi, kama ni mboche hebu sema je, we je expose hapo.
Mbona usiseme?
Mimi check, haikuwa mboche.
So uanze ndo watu wafuate.
Haikuwa mboche, haikuwa mboche, haikuwa mboche. Lakini I have a story with a mboch, lakini the first one haikuwa mboch. Yeah, tutaongelea on another show maze. Subscribe kama huja subscribe na umefika kwa hii story maze, ndo ukuje usikie hiyo story ya mboch. Mimi na mboch fulani hapo. Ama niwape ka story kadogo.
Tupe uhondo.
Ah, zi. Sasa cheki.
Tufurahishe.
Ya, hapana. Wacha tumalize story ya huyu jamaa. Kulikuwa na one non-consensual kiss out of those five, yani one ilikuwa non, sasa ndo sasa ile ilikuwa peka ama ni ile, yani umezubaa unashtukia, hizi ni gani?
Hiyo kiss ilikuwa nini? Ilikuwa ile French kiss ama ilikuwa ile nasikia, "Ah, you are a very good girl in English."
Wazee,
Unasema aki mwalimu mpaka akanipea kiss.
Wazee, ni German, mwalimu wa German.
Unakwambia unaenda unasoma hizo set books ndo next time pia upewe kiss.
Wazee. Ayaya. Alafu kulikuwa na two emotionally charged relationship after school shaped by the deep power imbalance between a trusted teacher and a vulnerable girl. Sasa mimi issue na huyu mchizi, acha malizie hiyo buku. Issue na huyu mchizi ni hiyo story ya hawa wasichana aliwa marinate before I have a relationship with them, si ndio?
Yes.
Lakini having a relationship with a chick who once used to be your student, I don't think that's bad, kwa sababu mnaweza kuwa sawa tumekutana in class sai, lakini after 5-10 years tukutane in a different setting. Na according to me that's the only situation maybe naweza nikajikuta nimejiinvolve na mwanafunzi, kwa sababu she's older, she's out of school. Wakati tukiwa na hiyo, nikiwa in that position, sikuwa imply kuwa nataka hiyo maneno, si ndio? Lakini pia kuna one point yenye inajitokeza na hapo mimi nikigo into that, nina go into that nikijua kuwa this chick respects me one, si ndio? Alafu pia najua kuwa kuna high chances atanikubali kwa sababu nilikuwa na hiyo authority na yeye, yani nilikuwa na hiyo authority over yeye before, ona. Kwa hivyo the reason itani stop kwenda kumapproach ni kwa sababu najua kuna high chances hii kitu ni, yani ni easier. Lakini sasa kuna jamaa atafanya hivyo kwa sababu of the same reason, atapita naye kwa sababu it's easier, on. Lakini mimi the same reason ndo itani stop kwa sababu najua kuna high chances mazee, if you are teaching this chick, kuna high chances haizi kataa kenye utamwambia, si ndio? Alafu especially kama hata kama siku mgroom kwanza, especially kama sikuonyesha hizo intentions, ona, ndo kuna higher chances kwa sababu ile hiyo power dynamic and that. Sasa alafu another thing, if you can make an older chick cry in bed, why should you like struggle with a smaller girl, ona? Alafu pia, as in, you are the teacher mazee, wewe ndo ulikuwa unafaa kumfundisha morals. Sasa Haistop na yeye kugraduate on.
Kweli.
Si ndio?
I think mimi there's some things like I'll
Kuna, ngoja nimalizie hiyo issue. Mimi hiyo point ya a teacher having a relationship with an ex pupil, only that point, na yani sioni kama kuna issue, but inafaa kuwa kwanza ni after a very long time, ona mko in a different setting na pia haukumgroom.
Mimi
Yeah.
I'll beg to differ kidogo.
Yeah.
I partly agree, I partly differ.
Yeah, kama kawaida.
Yeah. Sasa hapa kwa si guaranteed that ataku Yeah.
Hata agree. Lakini kuna probability, A higher chance atakubali mwalimu wake.
Especially no. No, listen.
Okay.
Especially when it's more like more than 5 years.
Especially.
Yes, kwa sababu huu manzi ametoka kwa world.
Yeah, sasa
She has seen better. She has seen all.
Sasa amore, sasa Yeah, malizia alafu.
Unaona? So wewe Kumapproach na hiyo dimension ya 'cause I had authority over her, I was her teacher. Wewe una stand chance that any other man, like any other man mwenye anamjua ama mwenye hamjui, mwenye ako na history na yeye ama hana history na yeye. This thing happens most of the time.
Yeah. Kwa hivyo before uendelee, kama usisahau hiyo point, as in, kwa hivyo time ndio kitu yenye inaweza fanya asi accept, si ndio?
Acha nimalize kwanza.
Aya, sawa. Na experience probably, lakini yeah, tuambie.
But so unaona kama in the said case ya this teacher, sijasikia hiyo story vizuri in depth, but from what I can gather, this only how many cases ndo emotional?
Hiyo emotionally charged relationship after school ni hiyo two cases.
Two cases, ndio? Emotional after 2 years.
Hata sielewi by the way alikuwa anamaanisha nini hapo, emotionally charged relationship.
Yes, huu au mamanzi walikuwa vulnerable. Na tukianza hii story nimekuchapia sisi mamanzi, mahali una feel kuna someone anakuelewa. Kuelewana ni nini? It's emotional, si ndio? Na I don't think ati saa hii ama for instance kama 3-4 years kivyangu mimi vile nilimaliza chuo, ati maybe my family is dysfunctional, I'm going through an emotional roller coaster, ati mode angeninio ninge run to him.
Okay, na get your point, yeah.
Unaona? Yeah, I don't think so, 'cause by the time 2-3 years imepita after high school, nime create a new network. Unaona? A new network of people. Most people by then, given that this is Alliance Girls, so we expect like almost everybody from Alliance Girls after amemaliza chuo, maybe the most hata si kuomoka.
Ameomoka. Ameenda kampo.
Ameenda kampo after a year.
Yeah, wote si waendanga campus.
Yeah, unaona? Maximum a year, si ndio? Maximum.
Oh, yani ya kukaa nje.
Atakaa home a year, si ndio? So hiyo time ndio unajua you're so anxious. This is a new world, unaenda kampo, unaona we ni manzi, umepita na B yako, umepita na A yako, unaenda kufanya med.
Yeah. Na hapo ndo mchizi alikuwa Anatokelezea sasa hapo immediately.
Unaona?
Juu iki take time pia unajua hata hautaingiliana.
Exactly. Thank you. So alafu unapata hiyo maybe hiyo time, I sijui, in hypothetically saying, eh? Maybe those chiles were like, mimi aki nataka kufanya hii lakini mzazi Juu sasa hapo emotional nini gani?
Hataki.
Kwani unalipa bills? Ulipi? Uko na mimba? Una. Unaona?
Yeah, endelea.
Una.
Hao ni watoto wa Alliance tunaongelelea.
Yeah, by the way.
Unaget? Hao ni watoto wa wapi? Alayo.
Sio sisi wa polling station.
Si sisi wa polling station. Hao ni watoto wa Alayo tunaongelea.
Yeah. Big up jamaa zangu za Oh, Alliance Girls High School.
Wanaitwa AGHS. Yeah.
Ah, mi nitataja yangu Kilifi Township High School, au si ama secondary school, jamaa tuko pamoja, au si drop an emoji hapo ama kitu.
Yeah.
Aha, tuendelee.
Sasa hao ni watoto wa AGHS.
Yeah. Yeah.
Huyu mtoto wa AGHS, yani mi naona zile problems zinaweza kuwa zinamsumbua mostly. Maybe ni family iko dysfunctional. Tena hapo after high school ni probably hiyo story ya career.
Yeah.
Unaona, unajua hiyo story ya career where you're choosing your career, you really, you know,
Yeah. Inakukoroga. Kwanza mi nilikorogeka jamaa, hiyo ilikuwa choice yangu.
you really want to consult from your teachers.
Yeah. Yeah.
Unaona wale mamo the cool teachers.
Yeah. Ah, mimi lakini for the, yeah, naelewa kama ni AGHS, yeah, Alliance.
Unaona? Unaona the cool teachers, ule modo ulikuwa unaona, msee hata nikiwa chuo alikuwa just a nice person, someone you can run to, wale watu wa guiding and counseling.
Yeah. Yeah.
Unaona hiyo department, you feel safe around them.
Yeah. Yeah. Alafu deal na mtu mwenye ako at least 18 mazee. Okay.
Hata mimi kuna msee niliona, I think hata nilikuonyesha social media, ule pedophile mwenye Twitter, watu walimninio.
Yeah. Ah, yeah. Mchizi sijui anatuchomea, mchizi wa pwani.
Ni wa Kilifi.
Kilifi County, fuck that.
Yeah.
Jamaa anatuchomea machizi ya Kilifi.
Anapiga picha to them and that picture that I saw, that kid is around, hata sidhani.
Lakini nadhani alishikwa. Yeah, kama mpati hiyo story, ni story ya huyu jamaa alikuwa amepost Twitter a photo of a girl akitembea kwa bush, a very small.
A very small girl, anakaa kama 4, 5 years old, ametoka chuo.
Yeah, afu akasema nini? Caption yake ilikuwa inasema sijui,
Something about, yani him salivating about the baby, and I'm like, no.
yeah, alibonga kitu mbaya like ah. Lakini I think alishikwa mchizi na DCI. Hizo ndio vitu DCI anafaa kufanya, sio?
I don't think ameshikwa.
Alitrend maze.
Alitrend lakini hakutrend sana. Ujue time yenye anatokea ni time ya Albert Ojwang.
Yeah. Ah, ilikuwa before Amora, ilikuwa before.
No, ilikuwa time ya Albert Ojwang.
Ilikuwa before.
No.
Ilikuwa wakati hiyo.
Yes.
Unajua nao mambo ni mengi yanafanyika.
Ilikuwa time ya Albert Ojwang, ndo hata mi nikacome across it and I'm like na mtu alikuwa ameipost akasema wasee, hata kama tuko huku kwa story ya Albert Ojwang, kuna msee huku anafanya vitu mbaya na watu wamsalimie.
Yeah. Yeah. Kuna issues zinafanyika chini ya maji. Lakini I don't think kama ilikuwa, I think ni issues zingine. I don't think, I think ni kulikuwa na protest hiyo time, lakini sidhani kama ni Albert Ojwang.
Hakukuwa na protest, hata protesters zilikuwa zimeanza.
Hakuwa na protest. Oh, ni ile wakati anamaliza.
Sasa ndio story ya Albert Ojwang imeanza.
Wakati alikuwa Ojwanged.
Yes, when he was Ojwanged ndo imeanza.
Mazee. Mazee.
During that hiyo heat of a moment, this person akapost, then I happened to see the post and people were like, yo, as much as tuko huku kwa Albert Ojwang, huku kuna wase na anapost.
Yeah. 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 Wanafanya, yeah, mapido. Mapido wako everywhere mazee.
Unaona?
Hata kuna
Na anapost, yani a 5-year-old kid anapita kwa bush, ametoka chuo, then there's someone taking.
mazee.
I felt so bad. I felt so bad.
Check, wewe unasema nini? Wewe unasema Twitter mazee. Acha ni expose this guy. One of this guy nilikuwa na ni alikuwa colleague, alikuwa teacher in a school yenye pia mimi nilikuwa. Mchizi alikuwa ameka, tulirealize ameka wallpaper ya mtoto mwenye ako pale, ako grade 7, sijui, grade 8 I think. Ameweka wallpaper yake. Sasa yeah, sasa ni the teacher ndo aliona, the class teacher wa dem aliona hiyo kitu, akatuambia like, what the fuck is going on mazee.
Picha ya huyo dem.
Kwanza in this community mazee, my guys mazee. Yeah, hiyo kitu iko chini ya maji lakini ndo hawa wana act pious, au sio? Anyway, tukimalizia maanake tumesha hit an hour mazee, sikuwahi fikiria tuta record an hour of this pod, ijapokuwa kumekuwa na technical issues mazee, lakini tumegonga an hour I think. Tuko yeah. Sasa tukimalizia, kuna segment yenye ilikuwa nimeintroduce in the other show mazee. Hii ilikuwa inafaa kuwa like the first part, lakini tulisahau, tulikuwa very tunataka kubonga hii issue sana ya sexual abuse hadi tukasahau.
Issue at hand.
Yeah, kwa hivyo word of the day tukimalizia, neno la siku, au sio? Na neno la siku leo ni kitsapi, au sio? Sema kitsapi.
Kitsape, what is that?
Kitsapi inamaanisha kisirani, ama kwa in Kenyan English bad luck, au sio? Kwa hivyo mtu akirogwa anaweza kuwa na kitsapi, uko na kisirani tu.
So is it a Kiswahili slang ama it's a Mijikenda word?
It's a Mijikenda word, I think. Yeah, Giriama Chonyi. Sijui kama other tribes wanasema kitsapi. Hebu mtatuambia hapo kwa comment kama kisirani ni kitsapi in the other Mijikenda tribes. Lakini najua Giriama anasema hivyo, Wachonyi pia. Sasa cheki. Yeah, kitsapi inamaanisha kisirani ama yeah. Kwa hivyo vipi, waweza make a sentence ama nitengeze?
Tengeneza nikifikiria mambo ya kitsapi.
Yeah, si kitsapu. Kuna kitsapu, kuna klabu ilikuwa pale Gede jamaa, mwaikumbuka kitsapu?
So this one is kitsapi.
This is kitsapi.
With the I, with an I.
With an I, yeah. It's a noun. Kwa hivyo unaweza sema like, unaweza sema nini? Hii podcast yetu leo ni kama imekuwa na kitsapi, maana tumekuwa na technical issues.
Okay.
Yeah, imekuwa na kama kakisirani fulani, lakini tumemanage, au sio? Kama unavyocheki background color change nini, au sio? Baby steps jamaa. Alafu tumefika 80 subscribers mazee. Shukran kwa wale wenye wamesubscribe, kwa wale wenye bado subscribe, like mazee, share kwa watu, waambie mabeshte zako, au sio? Sisi tuko hapa kuentertain, kukuinform pia, nothing serious mazee. Lakini yeah, that's what's up. Amore, kuna something to say tukimalizia?
Let's stop sexual grooming together.
Yeah.
Mimi I'm touched on that topic. Na ningesema like it's our duty kama adults.
To protect.
Like sister yako, brother yako, your son, your daughter, your grandchild, your niece, your nephew. Protect them. They're still young.
Yeah. Kwa hivyo, Yeah.
They're still young. Teach them. Waambie, wadunge reality. Like saisi si zile era zenye vitu zingine ati zilikuwa tabu kusema.
Yeah.
Sahi we are talking. Kuna social media.
Yeah.
Most of them maybe hawatakuambia, wameiona maybe kwa simu yao ama wame-experience shule, hawatakuambia.
Yeah. Yeah. Yeah.
But sasa wewe kama adult, ukianzisha hiyo conversation, as much as they will not feel comfortable talking to you about it, but at least they'll get one or two things from that.
Yeah. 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 Well, alafu tukimalizia, like one last thing that ningependa kuuliza, what about those girls wenye wanajirusha tu kwa walimu? Unaweza waambia nini?
Sasa those are those girls.
Ah, okay.
And I'm very sure in my profession, nimeinteract na such girls.
Yeah. Yeah.
And inakuanga beyond even the parent. In most cases, it's beyond the parent.
Yeah.
And that's why I'm saying, like, hizi vitu kama life skills ni vitu zenye you mtoto mleavyo.
Ndivyo akuavyo, akuavyo.
Sikatai, pia bado kuna watu wenye wanaenda wanapata manners zingine huko.
Okay. Yeah, outside, si ndio?
Wana import manners, unaona?
Yeah.
But I think if ukikuwa consistent with your kid, I am not a parent yet.
Yeah. Yeah.
Sijui parenthood haina hiyo, parenthood haina hiyo, haina formula, but I think parents pia wana play a role.
So, yeah. A big role, a big part.
Walimu wasiachiwe everything.
Yeah. Na usitrust hao walimu jamaa.
Mambocho wasiwe mambocho wasiachiwe everything.
Yeah, mambocho asiachiwe.
Talk to your kids. Those are your kids.
Yeah.
Hizo ni genes zenyu, like your DNA.
Yeah. Yeah.
Talk to them vile wewe mwenyewe ungetaka uongeleshwe.
Okay.
It's a new era.
Yeah.
Information is power.
Yeah.
Talk to your kids too. Hiyo tu, wakiwa wadogo, teach them.
Yeah.
Akikuwa mkubwa, vitu kama hizo zikimhappenia, don't be ati uko strict sana, uko mkali sana hadi mtu hawezi open up.
Yeah.
Be friendly. You are a parent, you are firm, but you're friendly.
Yeah. Yeah. Yeah.
You are a safe space.
Yeah.
Anything happens to your kids outside, watakuja wakuambie.
Yeah. Yeah.
Yes.
Yeah.
Hivyo tu.
Yeah.
Yeah, na tu, yeah. We end this thing.
Yeah.
Yeah.
Sawa jamaa. Kwa hivyo cheki jamaa, subscribe, like, hit the notification button ama sijui inaitwa bell ama vipi. Until next time jamaa, I think tunaweza malizia hapo, au sio?
Yeah.
Kaboom.
Bye.
Oya karibu. Na ukikaribia usiharibu, mgeni njoo, mwenyeji apone, lakini kwangu mimi ndo la kutibu, hakuna cha nasibu, ey. No. Ujue alonsibu, ey. Yeah. So usinishobokee, ukileta ufala nitatokea. Nikwambia tu karibu, na ushafika ndani ya friji, na usiguse hiyo juisi ya bibo. No. Hapo utapata tu uji. Yeah. I'm just kidding man, hapo ndapata di uji. Mijikenda vibe, keja langu la makuti, with a Mijikenda babe. Dada hando ora buti.
Cheki sana boy, you can't handle that booty. Na hapa hushiki remote, no. Hapa ni kwa DDDot, yeah. Kinywaji unapewa na jagi, hapa hakuna matoti. Kwanza buvua hilo koti, chakula unamaliza yote. Oya karibuni nyote, lakini si mtu yoyote. Kuna mwanga kawa nyota, utalala boy, chunga usijiokote, pewa watermelon boy.